Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Kwa majina naitwa Mandela, dereva bodaboda jiji la Arusha. Hili tukio lilianza jana. Kuna kaka yetu mmoja pale ni MB benki alinyang'anywa simu yake jana. Leo likaendelea pia. Kuna mama alikutwa nje ya mahakamani na yeye kulikuwa kuna hali ya kutaka kuporwa ile simu yake, lakini bahati nzuri hawakufanikiwa. Sasa wakatoka na hiyo hasira mpaka hii barabara ya huku Uzunguni. Huku ndo wakabahatisha kukutana na mama mmoja ambaye alikuwa na begi, kile kibegi chake kilikuwa kina simu ndani. Sasa wakabahatika kumnyang'anya. Sasa bahati nzuri kwa yule mama na yeye akawa kama wamewaiana. Mama na yeye anatetea simu yake na wale vijana wanaendelea na tukio lao la kutaka kunyang'anya ile simu. Kwa ule mvutano sasa kuna kijiwe pembeni hapa. Kile kijiwe ndo kikataharuki sasa kuona ule yale mashindano baina ya vijana alafu na mama. Basi kabidi watoe ushirikiano. Yaani bodaboda wakatoa ushirikiano kwa yule mama. Ndo mpaka ilipofikia wale vijana wakakamatwa, wamepigwa sana. Wamepigwa na kuchomwa moto pia. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi wale ni kwamba wameshakufa, tuseme tu hivyo. Wale kupona ni ngumu kwa sababu wamepigwa alafu bado wamechomwa na moto. Kwa hiyo pikipiki yao na wao wenyewe wamechomwa moto kwa pamoja. Kwa hiyo nataka vijana wako wawili. Kwa nataka tu niseme umri wao wanakisiwa kwenye miaka 23, 22, 20 hivyo hapo. 20 mpaka 25 hivyo. Hatujafurahi kama sisi vijana, hasa kupoteza nguvu kazi ya taifa. Kuna vijana ambao wao kufanya kazi ya bodaboda wanaona kama wanachelewa maisha. Lakini pia katika kuharakisha maisha kuna matokeo kama haya yaliyojitokeza leo. Kuna tabia ya Tatu Mzuka kuona kwamba mali za kina mama au mali za kina kaka au za kina baba wao ndo wanastahili kuwa nazo, lakini sio katika hali ya maelewano, ni katika hali ya kutumia ubavu, nguvu. Kwa hiyo wanatumia pikipiki ambazo hazina plate number, zile plate number wanazitoa ili wasigundulike wapi wanatokea.
Naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa bodaboda jiji la Arusha. Tukio lilitokea mida ya saa 1 tunaenda saa 2. Kwa hiyo hawa vijana mimi ni washauri wafanye kazi, waache kutingiza kwenye matukio haya ya wizi, kwa sababu wakiendelea kuingia matukio ya wizi na wananchi nao watawaua. Sasa hawa nao sidhani kwamba watapona, maana yake wakifa ni vijana wadogo sana ambao watakuwa wamepoteza maisha, ambao ni nguvu kazi ya taifa hii. Lakini hii biashara ya kujiingiza kwenye wizi ambao sasa ni watatu mzuka, wanatuharibia kwanza sisi bodaboda, lakini pia wanaidhalilisha kazi yetu, lakini pia abiria watakataa kupanda hii bodaboda. Hata wanakuja jiji letu sasa limekuwa Geneva of Africa, na rais amezindua road tour hapa, tunategemea tubebe wazungu. Sasa wazungu leo wakisikia kwamba kuna maizi, kuna matatu mzuka ambayo yanaiba, maana yake tutaharibika na kazi yetu.
Kwenye hii dunia unaambiwa siku za mwizi ni 40. Vijana wenzangu, mimi nawasihi tufanye kazi halali, tupambane. Maisha kweli ni magumu, ila sasa bila kupambana utaishia kaburini mwanangu. Tusirahisishe kwa sababu ukiambiwa pia ukipata vitu virahisi jiulize vimetoka wapi na vina madhara yake. Ila ya kwa jasho utakula kwa raha mwanangu.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.